Tuambia Allah azza wa jal, innal ladhina yarjuna liqa'ana, hakika ya wale ambao wanataraji wanafahamu ya kwamba hawatokwenda kukutana na Allah, waradhu bilhayati dunya, na wakaridhia maisha ya kidunia, watmaannu biha, hawakuridhika tu, kisha wakatulizana katika maisha haya ya kidunia, wakaona kuwa ndio wamefika, wakaona waweza kufanya vyovyote katika maisha haya ya kidunia. Waweza kukuta mtu ajifakhiri, bwana, mimi utanifanya nini katika maisha haya ya kidunia? Kama pesa ninazo, kama cheo ninacho, kama nguvu ninazo, na uwezo wa kufanya vyovyote katika maisha haya ya kidunia. Leo unaweza kufanya vyovyote, waweza kudhulumu, waweza kufanya vyovyote katika maisha haya ya kidunia, waweza kuvipata hivyo ambavyo waona waweza kuvipata katika maisha haya ya kidunia. Kaifa yakun haluka yauma alqiyama, vipi itakuwa hali yako siku ya Kiyama mbele ya mahkama ya Allah, siku ambayo hautoweza kuhonga, hautoweza kutafuta mashahidi wa uongo, hautoweza kutafuta watu ambao watakutetea. Mikono yako, macho yako, mdomo wako, miguu yako, kila kitu kitakutolea ushahidi mbele ya Allah azza wa jalla. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na katika aya zetu, dalili zetu, maamrisho yetu wameghafilika. Tuliwaamrisha katika mambo mbalimbali, tuliwaamrisha kufanya ibada, tuliwaamrisha waache kula riba, tuliwaamrisha katika mambo mbalimbali, lakini wakawa ni wenye kughafilika. Ulaik mawahumun nar, watu hawa ambao waliaridhia maisha ya kidunia kisha wakatulizana katika maisha haya ya kidunia, mawahumun nar, mafikio yao ni bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo wameyachuma kwa mikono yao, yale ambayo uliyafanya kwa mikono yao. Ulidhulumu, ulichukua mali ya mtu, umekaa na mshahara wa mtu miezi 2, miezi 3, mwaka mzima, wajifakhiri katika maisha haya ya kidunia. Ulimuondosha mtu kazini kwa cheo ulichokuwa nacho na nguvu uliyokuwa nayo. Ulaik mawahumun nar, mafikio yao ni motoni. Bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo mliyafanya kwa mikono yenu.